Kwa hiyo mafungu hayo mawili ni kama yanatangaza dira ya Mungu katika Agano la Kale na dira ya Mungu katika Agano Jipya, na zote zinaungana na zote zinakubaliana. Mwanzo 3:15 inaelezea kwamba atakuja uzao wa mwanamke, huyu ndio atakayefanikiwa kutiisha ulimwengu wote chini ya Mungu tena, na anatuelezea kwamba atatiisha kwa njia ya mauti yake. Ndio maana ya kwamba atagongwa kisigino, lakini atakapogongwa kisigino, yeye atamgonga nyoka kwenye kichwa, yaani nyoka atakuwa ameangamizwa, mjumbe wa shetani atakuwa ameangamizwa. Na sasa ndio tunaona sasa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari, ukianzia mstari wa 14 anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Sasa ndio anakuja sasa anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Waisraeli walikuwa wanagongwa na nyoka, walilalamika. Waisraeli walikuwa wamekataa chakula cha Mungu, wanataka chakula chao wenyewe. Wanalalamika, Mungu ametupatia mana, chakula cha mashujaa. Na wakati wanalalamika, Mungu akaondoa walinzi wale malaika watakatifu. Na unajua malaika wanapoondoka, wanaokuja ni malaika wa shetani. Na sasa Waisraeli wakaanza kugongwa na nyoka. Ni marudio ya historia ile katika Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 4 hadi 9, ni kama ni marudio ya historia ya Mwanzo sura ya 3. Wanadamu walipomkataa Mungu, wakataka vyao wenyewe, wakataka uhuru wao wenyewe kwa kutaka kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ndipo sasa wakaamini ujumbe wa nyoka na mauti ikatawala kwa njia ya Adam kuanzia hiyo mpaka sasa, kwa sababu wote wameanguka katika dhambi. Lakini sasa tunaona katika Yohana sura ya 3 fungu la 14 hadi 16, tunaona Mungu anamuinua nyoka mwingine, ishara ya Masihi atakayewambwa msalabani, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, kwamba huyu uzao wa mwanamke huyu atakuja kufa, lakini atakufa kwa kifo cha kikatili, lakini atakufa kifo kizito sana inayoitwa mauti ya pili. Yaani dhambi ya Adam ni dhambi nzito sana, ni dhambi ya mwanadamu ambaye hajawahi kufanya dhambi, kwa hiyo ni nzito sana. Lakini Kristo anapokufa pale msalabani, anatenda jambo la haki, anatenda wema wa ukombozi unaoweza kuwaokoa wanadamu wote, kwa sababu kama kwa mauti kifo kiliingia, dhambi iliingia na kifo ikatawala kuanzia Adam mpaka leo. Hali kadhalika kwa njia ya kifo cha Kristo kwa ajili ya wenye dhambi, haki inatawala, na haki hiyo ndio inayoleta ufufuo wa wafu, kwamba wanadamu watafufuliwa na wataishi milele na milele. Ndio maana ya kushiriki matunda ya mti wa uzima. Biblia inatuonyesha habari ya kuingia katika bustani ya Mungu na kushiriki matunda ya mti wa uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukimtambua Mungu, ukimfahamu Mungu, ukimwamini, ahadi iko pale pale, uzima wa milele. Kwa hiyo hayo mafungu mawili nimekupatia siku hii ya leo ni mafungu elekezi ili kukuonyesha kwamba Biblia iliyoota mabawa, Biblia inapaa. Yesu alisema nilikuja kutimiza. Waisraeli walishindwa walipopewa zile amri 10, wakasema ndio tutazishika, lakini Mungu akaruhusu historia ionyeshe kwamba haiwezekani kwa mwanadamu kuokolewa kwa matendo ya sheria. Tunaokolewa kwa njia ya imani, tunahesabiwa haki kwa imani. Kwa imani katika nani? Katika Masihi. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio mwana wa Mungu aliyekuja akafa msalabani. Na wewe leo kama mwanadamu alivyoumbwa, anamhitaji Mungu siku zote. Tunahitaji kuchajiwa kama hii simu inavyopenda kuchajiwa kila wakati ili iendelee kufanya kazi. Na sisi tunahitaji kuwa watu wa maombi, na sisi tunahitaji kusoma Biblia kila siku, tusome Agano la Kale mpaka Agano Jipya ili mioyo yetu iweze kuchajiwa. Mungu amenena kwamba tutaishi tukitazama, tukimtazama yeye. Tusitake kujitegemea kama Adamu na Hawa. Kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya ni kutaka kuishi mbali na Mungu bila kumtegemea Mungu. Lakini tunda la uzima ni kuishi kwa kumwamini Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunapomalizia somo hili, ningependa tusikilize wimbo fulani hapa ili tuweze kujifunza kwamba tutaishi tukimtazama Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima.
Ujumbe wa maisha ya daima.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Utaishi ukitazama.
Tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Jisalimishe kwa Mungu leo. Utaishi ukitazama kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Tunahitaji kuchajiwa kama katika simu hii.
Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu.
Hakuna aliye mwema ila ni Mungu. Shika rafiki yangu,
Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu.
mwenye kuinena ni Mungu.
Tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu.
Usiache maombi, usiache kusoma neno.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tai aliyevunjika bawa moja haruki. Tai aliyevunjika bawa haruki. Biblia kipande, hutaruka kiroho. Ndio maana Wayahudi walishindwa, hata Wakristo walishindwa, wakaitwa Makristo wa uongo kwa sababu wanaruka na bawa moja. Unganisha mabawa yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya.
Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona, ukimtazama tu, haleluya, wokovu upweke wa Bwana.
Wokovu upekee wa Bwana
Tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
ni kumfahamu Yesu katika maandiko. Ndio maana ya kuishi ukitazama.
Tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuhusu hili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi ukitazama. Ukitazama nini? Tazama Mungu kwa njia ya maombi. Ukitazama nini? Jifunza neno la Mungu. Ukitazama nini? Fanya kazi ya Mungu, ili uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye ufanye kazi ndani yako. Kwa Myahudi kwanza, akimaanisha Agano la Kale, na kwa Myunani pia akimaanisha Agano Jipya. Hayo ndiyo mabawa mawili, na nimewapatia mafungu elekezi ya Agano Jipya, dira ya Mungu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu Mwenyezi, wema wako ni mkuu. Asante kwa ajili ya somo zuri. Asante kwa ajili ya Biblia. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Utufundishe kukuabudu, utufundishe kukuamini. Kwa jina lako mkombozi wetu, amina.